Habari, karibu. Naitwa Mwalimu Jonathan Kwizera, ni mwalimu wa hamasa na mafanikio, wengine wakiniita kwa jina la Kalamu ya 200. Karibu, unaweza kusubscribe hapo chini na ubonyeze alama ya kengele ili mradi nitakapokuwa naweka yale yanayoweza kukuhusu na kufanya uweze kusonga hatua mbali zaidi kutoka ile ulipo, uweze kuwa wa kwanza kuona. Karibu sana. Hivi hivi wewe kwenda ofisi yoyote kutafuta huduma ambayo ulikuwa unahitaji. Ulipofika kwenye hiyo ofisi ukakuta watu wamepanga foleni. Pasina shaka na ukapanga foleni. Ulipopanga foleni ukaenda hatua moja baada ya nyingine, unasogea. Ndio unasogea, ikafika wakati ambapo wewe ulikuwa unahitaji, unatakiwa kupatiwa huduma. Lakini wakati ulipofika kwenye hiyo ofisi, kuna watu wengine jamaa zako mlifika kwa wakati mmoja, lakini wao wakaona uvivu, hawakupanga foleni, wakakaa pembeni, nafikiri kwa sababu ya uvivu wa kupanga foleni au sababu nyingine ambazo walikuwa nazo wao kama wao. Uliofika wakati wa kuhudumiwa, wakaanza kuomba waweze kujichomeka nyuma yako au mbele yako. Wewe ukawaruhusu. Ulivyowaruhusu, watu wengine waliokuwa nyuma wakaanza kupiga kelele. Hao wakajipange bwana, wakajipange foleni, kwani sisi wanatuona kama hatuna haraka, wanatuona si wajinga, wakajipange huko nyuma. Wakaendelea kuwapigia kelele kelele, wakaona isiyo kesi, ikabidi waende kupanga foleni kule nyuma, waanze moja. Wakati huo wewe ndio unahudumiwa. Maisha na harakati za mafanikio huwa zipo namna hiyo. Kuna watu wengine wanaweza kuwa na kuangalia wewe unafanya vitu vidogo vidogo, unauza vitumbua, unauza karanga, au unafanya hatua moja baada ya nyingine kwenda kuelekea kwenye mafanikio yako. Labda umeenda studio, kama labda ni msanii au unafanya kazi yote ambayo inaweza kufanya kuelekea kwenye yale mafanikio yako. Zile hatua ndogo ndogo unazozifanya, watu wanakucheka, wengine wanakutizama, hawakuona kama mpuuzi, wanakupuuza. Lakini usife moyo, usikate tamaa, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Kuna wakati utakuja kufika ile hatua ambayo wewe inakustahili, ile hatua ambayo inaendana na ile karama na maono yako ulionayo. Usikate tamaa, kwa sababu wale waliopanga foleni mbele yako inafikia hatua wataondoka. Aidha kuna mambo ya kifo, kuna kustaafu, lakini pia kuna kuamua kuacha ile kazi au ukasonga hatua nyingine zaidi, wewe ukashika ile nafasi. Wakati huo wale wengine waliokuwa wanakutizama, wanakucheka, wanakufanya, ndio na wao watakuwa wanahamasika kwenda kuanza pale wewe ulipoanza miaka kadhaa iliyopita. Na wengine wanaweza wakaamua kukata tamaa kwa sababu wanaona umri kwanza umeshaenda, umeshawatupa, wakaamua kuacha, wakakata tamaa, wakabaki katika ile hali ya kawaida. Nafikiri ushakuona mtu anaona kazi fulani inaweza kalipa, labda kuuza karanga au kufanya kazi ndogo ndogo inaweza kulipa, lakini akiangalia anaona mbona hii sio hadhi yangu, hii mbona si mimi, mbona sistahili kufanya hii biashara. Wakati huo anaiona inalipa. Kwa nini? Kuna wakati alikuwa anatakiwa kufanya hiyo kazi kwa wakati unaotakiwa, lakini akapuuza, hakupanga foleni, hakuchukua hatua. Wakati wengine wanachukua hatua. Kama upo kwenye foleni, upo kwenye jitihada za kufika kule unapoelekea, haijalishi foleni inasogea kwa kiwango gani, haijalishi unakutana na changamoto gani, endelea kupambana. Kesho yako ni njema, hatua yako ya mafanikio na ya kuhudumiwa kwako inakaribia. You are the spark that won the race. Keep moving. Mwalimu Jonathan Kwizera, asante.